Basi wapenzi watazamaji wote wa BCD Media, tunawakaribisha tena mchana wa leo, na leo hii tumebarikiwa kuwa na wageni ambao tutakuwa na interview kidogo, ambao ni Mr. and Mrs. Shadrack Kefa. Wamecelebrate 25 years katika ndoa, wameita Silver Jubilee. Kwa hiyo ndio nikatamani tuwe nao katika studio zetu za BCD wakapate kutupatia angalau mawili matatu ya kuweza kutusaidia ama ya kuweza kuwasaidia na wengine wale ambao wanatazama wakiwa manyumbani. Kwa hiyo ningependa nichukue nafasi hii niwakaribishe Mr. and Mrs. Shadrack Kefa tunapokuwa na interview fupi ya mazungumzo. Pengine nianze tena na Mama Levis, Mama Esther, Mama Jemo.
Asante sana. Asante sana. Yeah.
Ya, karibu sana na pengine katika kipindi hiki ambacho mumetembea kwa miaka 25 katika ndoa, najua imekuwa sio rahisi, kumekuwa na milima na mabonde, na pengine unaweza kuwa na jambo kwa ufupi la kueleza kwa hiyo miaka ambayo mmetembea, na haswa kwa wale ambao ni wanandoa, unaweza kutuambia nini?
Asante sana Geoffrey kwa ajili ya mwaliko na nafasi hii kuweza kutoa ushuhuda wetu kwa miaka 25 ambayo tumetembea katika ndoa.
Yes. Mm. Mm.
Ningependa kwanza nitoe shukrani zangu kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ndoa ni moja ya institution ambayo tunaingia na tunapatiwa cheti bila kuwa na ufahamu wowote na bila kujua kile ambacho utakuta pale unapoenda.
Mm. Mm. Mm.
Lakini nakumbuka sana kitu kimoja, ilikuwa ni ndoto ya moyo wangu na maono ambayo nilikuwa nayo kwa nyumba ambayo nitaenda kujenga.
Mm.
Na ninashukuru Mungu kwa ajili ya mume wangu ambaye kwanza ni baba yangu wa kiroho.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo kwa kunihubiria na kuweza kupata wokovu na pia baadaye kabisa kuja kuwa mume wangu, ninashukuru Mungu.
Ah, kwa hiyo ndiye alikuongoza toba, alafu akageuza kisahani hapo hapo.
Ndiye aliniongoza toba. Lakini ninaamini kwamba hakuwa na mawazo hayo kwa sababu hiyo ilikuwa ni miaka ya nyuma sana.
Sawa kabisa.
Nilikuwa miaka 14 nikiokoka, nilikuwa darasa la 7, kwa hivyo nilikuwa bado mdogo sana.
Naam. Naam. Naam.
Kitu kimoja ambacho aliniahidi na katika uchumba wetu ni ya kwamba Winnie, naweza nikakosa kukupatia chochote kile ama mambo mengi sana ambao wanawake na watu wengi hutamani katika maisha haya, lakini nakuhakikishia nitakupatia upendo wangu.
Naam.
Na niko hapa kushuhudia kwamba kwa miaka 25 kwa kweli nimeona upendo wa Shed, sijaona chochote cha kunipungukia katika upendo wake.
Mm. Mm.
Kwa siku zile ambao tumekuwa tuko pamoja, wacha zile siku zingine ambazo kwa sababu ya hali ya kazi yuko mbali na mimi, pengine mawasiliano ya simu na hakuna network, lakini zile siku yuko hapa, sikumbuki siku hata moja imepita bila Shed kunihakikishia kwamba ananipenda.
Naam. Mm. Mm. Mm.
Na kwa sababu ya maneno yale kwamba ananipenda, nimekuta kwamba kwangu kumtii imekuwa ni jambo linatoka ndani yangu.
Mm.
Siturutishi na silazimishi kufanya lile. Na kwa sababu ya hiyo imetuweka karibu karibu kila wakati.
Mm. Mm. Mm.
Anaponipatia upendo na mimi ninapomtii kulingana na Mungu vile ninavyosema, ninaona kwamba maisha yetu imekuwa mazuri. Na kwa kweli kumekuwa na changamoto nyingi sana za maisha katika hali ya ulezi, katika hali za kazi kunakuwa na changamoto, lakini unaporudi katika nyumba na unakuta upendo katika nyumba, kwa kweli inakuwa ni jambo nzuri la kufurahisha.
Mm. Naam. Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo ningependa kuwashauri na kuambia kwamba ndoa ni kitu kizuri, na sana sana tukikaa katika misingi ya vile tumeangizwa na neno la Mungu, tutaweza kufurahia maisha katika ndoa.
Mm. Mm. Naam.
Namshukuru sana mume wangu kwa ajili ya kunivumilia na kwa ajili ya kunihakikishia upendo wake kila wakati.
Mm.
Na hata saa hizi mimi namhakikishia kwamba kwa miaka nyingine nyingi zaidi ya 25 ambayo inakuja tukiwa tuko pamoja, tukikaa pamoja, nitaendelea kunyenyekea na kumtii.
Mm. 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 Yeah. Kuna maneno ya msingi sana ambayo amezungumza na akaeleza kwamba ndoa yao haikujengwa kwa pesa au kwa mali au kwa vitu vinavyoonekana na macho. Na hii ni changamoto kubwa sana kwa kizazi ya karne ya 21, maana wengi wanaangalia walio na mshiko. Wewe ambao unanitazama, wewe unanisikiliza, kuna wale wanaangalia wanaume walio na mshiko. Wewe binti, wewe, ndoa sio mshiko. Wamesema hawa ya kwamba miaka 25 ndoa ni upendo. Maana ukijenga upendo juu ya mshiko, mshiko ukipotea na ndoa imeenda na maji, imeenda na mafuriko. Asante sana mama. Nimkaribishe mume wa Winnie ambaye ni Shadrack Kefa. Pengine naye anaweza kuwa na machache ya kuambia wanaume wale ambao wanaona ni kama wamewekwa gerezani na corona. Wanaume wanaopenda kuchelewa chelewa usiku, wanarudi kwa nyumba saa 5, saa 6. Sasa corona imewakalisha kwa nyumba, si corona tu, curfew ambayo imetolewa na serikali. Kwa hiyo imebidi ukae kwa nyumba. Kuna wale wanalalamika haswa, wanasema kwamba kwa kifungo. Na kwa kipindi hiki ndugu Shadrack, unaweza washauri vipi? Pengine ukieleza machache kuhusu maisha yenu na vile vile kuwashauri wanaume wale ambao tuko kwa manyumba, nikiwa mmoja wao.
Asante sana Bwana Jeff kwa kipindi hiki na kutukaribisha hapa studio. Ama kwa kweli nianzie tu mahali mama ameachia ya kwamba kwa miaka 25 tumekula pamoja, tumeishi pamoja, tumelala pamoja, ametandikia kitanda. Mambo haya yote amefanya ni kwa sababu ya upendo na uaminifu. Hayo mambo mawili yamekuwa muhimu sana katika ndoa yetu, upendo na uaminifu. Na hiyo pia imetusaidia katika hali yetu ya kumpenda Mungu na kumtumikia Mungu pia kama watumishi wa Mungu.
Naam.
Ni kwa sababu vile tumekuwa waaminifu kwa mmoja na yule mwingine, hivyo hivyo ndivyo inatakikana pia tuwe waaminifu kwake Mwenyezi Mungu ambaye ametuita. Vile tunapendana kila wakati ninapokiri na kumwambia ninakupenda, naye anaponiambia ananipenda, hivyo hivyo ndivyo Mungu anataka pia na sisi tumpende kila iitwapo leo. Kwa hivyo hiyo imetusaidia sana. Ningependa kusema na wanaume ambao pia, Bwana Jeff, kama vile umesema, tuko kwa sasa katika hali ambayo ni ngumu. Kipindi hiki tunakaa manyumbani, tumefungiwa katika manyumba, na wazee wengi huwa hawapendi hivyo. Lakini sisi ama mimi hapa nimeona kipindi hiki kikiwa kipindi kizuri sana, wakati tumelazimishwa kukaa katika manyumba zetu na wake zetu na watoto. Kitu cha kwanza kimetufanya tufahamiane zaidi na mke wangu. Cha pili tena tuwafahamu watoto wetu hata zaidi, maana tumeweza kuwaona watoto wetu wakisoma Biblia na wakielezea maandiko pia na wakiomba, maana kila jioni kama jamii tunaomba pamoja, kila jioni kama jamii tunashiriki, tunakuwa na ushirika pamoja, na hii imetusaidia tu sana. Kwa hivyo ningependa kusema ya kwamba inawezekana ukae kwa nyumba na jamii yako na ufurahie, na hakuna mahali pengine unapaswa kuwa na furaha zaidi isipokuwa ama kando na kwa nyumba yako na kwa mke wako na kwa watoto wako. Ama kwa kweli mama amenisaidia sana katika ndoa yetu, amenibariki, na sioni aibu kusema ya kwamba, ama sioni haya kusema ya kwamba chochote kile ambacho niko nacho na nimepata katika maisha haya yote, naweza kusema ya kwamba amehusika pakubwa kwa kunisaidia kujenga jamii yetu pamoja na kuinuka pamoja. Tumeanza pale chini na tumeinuka pamoja tukionana, na tena Mungu akiwa msaada wetu. Kwa hivyo nimeshukuru sana kwa kipindi hiki, na ninasema ya kwamba ndoa zinaweza kukaa. Mwanaume anaweza kukaa akipenda mke wake mmoja kwa miaka 25 na zaidi. Kwa hivyo sisi tunamshukuru Mungu ametusaidia kipindi hiki, na pia tunatazamia miaka ingine zaidi ya 25 ijayo, hata tusherekee Golden Jubilee, tutafurahi pamoja. Bwana Jeff, tumeshukuru.
Naam. Naam. Hakuna mahali pazuri mwanaume anavyoweza kufurahia kama akiwa kwa nyumba yake. Maneno ya Shedrack Kefa, na ni maneno ya msingi ya kwamba kama kuna kitu kinaweza fanya mwanaume ukafurahia ni wakati umepata muda wa kukaa kwa nyumba yako na mke wako na watoto. Najua kuna watu walikuwa hawafahamu watoto wao vizuri kwa sababu tumekuwa busy na mishemishe za kila siku. Kwa hiyo tumekuwa hatuna muda na wake zetu, hatuna muda na watoto. Lakini Mungu amesababisha. Unajua ndio corona imekuja imeleta kakisirani, lakini ukiangalia kwa upande mwingine kuna kamanufaa fulani, maana sasa nyumba zitajengeka. Wanaume mumekaa kwa nyumba kwa lazima. Kwa hiyo ni kipindi kizuri kulingana na jamii hii ya Pastor Mr. and Mrs. Kefa ya kwamba wakati huu ambao tuko manyumbani ni wakati tunaweza utumia kuwajua na kuwafahamu watoto wetu. Ni wakati tunaweza utumia umfahamu wewe mzee, umfahamu mke wako vizuri, na wewe mama umfahamu mumeo vizuri. Na ni kipindi ambacho ni cha kujengana, kujenga familia na kutambua ni nini ambacho Mungu amewekeza hata kwa watoto wetu na ni kwa njia gani tunaweza tukawasaidia. Mr. and Mrs. Kefa, Mungu awabariki sana. Nashukuru sana kwa kukubali mwaliko wetu katika BCD Media na kukubali kuja katika studio zetu tukapate kupata mashauri. Maana hata mimi kuna dondoo kadha wa kadha nimechukua. Mimi niko na miaka 12, lakini kuna vitu ambavyo nimechukua nitaenda kuongeza ili vinisaidie na mimi nigonge silver na niende pia Golden Jubilee. Wapendwa wa BCD, watazamaji, Mungu awabariki sana. Ni mimi wenu ambaye nilikuwa naendesha hiki kipindi ama mahojiano haya, naitwa Jeff Tesh ama Geoffrey Mwatela, na tuonane tena kwa wakati mwingine, pengine tutakuwa na wakati wa kupata wengine pia kwa mahojiano haya. Mungu awabariki, na nitawaambia hivi: kaa nyumbani, maintain social distance, nawa mikono hata kama hakuna kitu unakula, nawa mikono, funga barakoa kwa mdomo, na hakikisha kwamba umejitunza wewe Na umetunza familia yako kwa sababu ya janga la korona. Nazingatia vigezo na masharti yote tuliyopewa na serikali.